Gambo sasa hivi kulitamka jina la Makonda anapata tabu sana. Lakini mimi ndio mkuu wake wa mkoa. Hata hapa amekuwa na kigugumizi. Mwanzoni alikuwa anasema nanenepa kwa sababu ya Makonda. Sasa hivi hata kulitamka Makonda limekuwa gumu. Kwa sababu mimi napiga spana mtu yoyote yule.
Leo tumepokea taarifa hii kutoka mkoani Arusha ambapo inamhusu mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda.
Ili
Makonda amempa onyo gumzo Mrisho Gambo kuhusu siasa za Arusha. Ndio ni viongozi wa kisiasa mkoa wa Arusha ambapo wanazidi kuingia kwenye mvutano wa hadharani. Mheshimiwa Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Arusha, amemshambulia mbunge wa Arusha mjini Mrisho Gambo akimtaka ahudhurie vikao vya maendeleo baada ya kusubiri viongozi wa kitaifa kutoa kero hadharani. Hii imeibua gumzo kubwa. Hebu tuone ambacho kimetokea. Karibu sana, usisahau kusubscribe channel yetu kwa ajili ya kupata taarifa zaidi. Leo wakati wa ukaguzi wa ujenzi wa barabara ya kiwango cha lami ya Mianzini Olimringaringa, Mheshimiwa Paul Makonda akiambatana na waziri wa ujenzi Mheshimiwa Abdallah Ulega alitoa kauli kwa mbunge wa Arusha mjini Mheshimiwa Mrisho Gambo. Mheshimiwa Gambo aliibua ombi kwa waziri wa ujenzi kuhusu barabara Kilombero na ufungaji wa taa kwenye barabara za jiji la Arusha. Lakini Mheshimiwa Makonda alikemea vikali hatua hiyo akidai kuwa hoja hizo zilishajadiliwa na kufanyiwa maamuzi katika vikao vya maendeleo vya mkoa. Makonda ameeleza wazi kutoridhishwa na tabia ya Mheshimiwa Gambo kutohudhuria vikao vya maendeleo vya mkoa, badala yake kusubiri viongozi wa kitaifa ili kuzungumza masuala ambayo tayari yalishajadiliwa. Arusha ni moja ya mikoa yenye historia kubwa ya kisiasa Tanzania, na mvutano huu unaweza kuwa jaribio kwa kujifunza viongozi wengine mahali pengine. Tupe maoni yako kwenye sehemu ya maoni hapa chini.
unajua Wasukuma na Wamasai hatuna tofauti. Ukienda kwa Wachaga na wenyewe wamenyoka tu. Tunataka tuweke heshima ya viongozi wetu. Ukihudhuria kwenye kikao utajenga hoja, mnatoka kwenye kikao na sauti hiyo moja. Na ndio maana Gambo ungehudhuria kwenye vikao haya yote usingekuja kuulizia hapa hadharani ili uonekane kwamba unatetea wananchi. Serikali ya Daktari Samia inatetewa na kila mwananchi, na viongozi wote walioko serikalini ni jukumu lao kusimamia hilo jambo. Hata ile jambo la pili la ile barabara imetoa majibu. Hata kwenye kikao cha chama ametoa majibu Mheshimiwa Waziri. Hebu angalia mbunge mwenzako kaomba hela, kashukuru, kaongelea na wananchi ambao wanadai fidia, ambao ni jambo ambalo tayari waziri wetu ameshapewa taarifa, na kwenye kikao alisema, hata kwenye kikao cha bodi alisema. Kwa hiyo natamani sana viongozi kwenye huu mkoa, mimi nikiwepo, liongee jambo ambalo tumeshakaa kwenye kikao, tumeshapata mwelekeo, njoo nje lisemee bwana, wewe utaongea hiki, lakini kuja kutengeneza story hapa kwenye public, tabia hiyo mimi kwangu sipendi.